Miongoni mwa habari tulizonazo Umoja wa Mataifa hii leo ni kwamba miaka 20 iliyopita hasara za kiuchumi zaidi ya asilimia 150 zimechangiwa na mabadiliko ya tabianchi. Katika suala la afya ya akili, WHO inaonya hatua zisipochukuliwa mustakabali wa vijana uko mashakani.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Na mashinani leo tunamulika jitihada za kupambana na kifua kikuu nchini Tanzania. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo popote ulipo, ni habari za UN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha na leo ikiwa ni tarehe 10 Oktoba, siku ya kimataifa ya afya ya akili. Miaka 20 iliyopita imeelezwa kuwa imeshuhudia hasara za kiuchumi za moja kwa moja zilizochangiwa na mabadiliko ya tabianchi kwa zaidi ya asilimia 150. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya majanga. Tupate taarifa zaidi na Siraji Kalyango.
Ripoti hiyo ambayo imetolewa leo mjini Geneva, Uswisi, na ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na kupunguza kwa hatari za majanga UNISDR inasema kuwa mataifa ambayo yalikabiliwa na majanga katika kipindi kati ya mwaka 1998 hadi 2017 yaliarifu hasara ya moja kwa moja ya kiuchumi ya dola bilioni 2908, ambapo majanga yanayohusiana na tabianchi gharama yake ilikuwa dola bilioni 2245 ambazo ni sawa na asilimia 77. Akigusia ripoti hii katika mkutano na waandishi habari mjini Geneva, Ricardo Mena, mkuu wa kitengo kinachochunguza na kusaidia utekelezaji katika shirika la UNISDR, amesema kuwa kawaida wanaoathirika mno na majanga ni kutoka katika maeneo maskini mno.
But this is very striking because the report shows that because of much higher vulnerability, people in low and middle-income countries have 7 times greater probabilities of being killed by disaster than people in developed.
Lakini la ajabu ni kuwa ripoti inaonyesha kama kutokana na kutokuwa salama, watu katika mataifa ya kipato cha chini na cha wastani wana nafasi mara 7 kuweza kuuawa na majanga kuliko wale waishio katika mataifa ambayo yameendelea. Kwa hivyo, hii inatilia mkazo haja ya kuhakikisha kuwa tunadhibiti utoaji wa hewa chafuzi ili hali isiharibike, na pia haja ya kuwekeza katika hatua za kupunguza majanga.
So I say again, this puts emphasis on the need to, one, make sure that we curb getting out of control of climate-related hazards.
Hata hivyo, hasara ya kiuchumi imekumba zaidi mataifa yaliyoendelea, ambapo katika orodha Marekani inaongoza kwa kupata hasara ya zaidi ya dola bilioni 944 huku China dola bilioni 492. Katika kipindi hicho cha miaka 20, zaidi ya watu milioni 1 walipoteza maisha yao na bilioni 4.4 walijeruhiwa, kupoteza makazi yao au walihitaji msaada wa dharura. Mkuu wa UNISDR Mami Mizutori amesema uchanganuzi wa ripoti hiyo unaonyesha matokeo ya hali mbaya ya hewa ni kizuizi katika vita dhidi ya umaskini katika maeneo kunakotokea sana majanga. Ripoti hii inaonyesha kuwa hasara ya kipindi hiki ni ya juu ikilinganishwa na ya kipindi cha nyuma. Imetolewa kuelekea siku ya kimataifa ya kupunguza majanga tarehe 13 mwezi Oktoba.
Na sasa tumulike masuala ya afya. Afya ya akili imeelezwa kuwa ni muhimu sana hususan kwa vijana barubaru. Na vijana barubaru asilimia kubwa wanaathirika na afya ya akili kuanzia umri wa miaka 14. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema leo ikiwa ni siku ya afya ya akili duniani, jitihada zinatakiwa kuchukuliwa ili kuhakikisha mustakabali wao unasuluhishwa. Tupate taarifa kamili na Arnold Kayanda.
Katika taarifa yake ya siku ya afya ya akili duniani ambayo kila mwaka huwa Oktoba 10, WHO inasema mzigo wa matatizo ya akili miongoni mwa vijana barubaru unasababisha mambo makubwa matatu ambayo ni msongo wa mawazo, kujiua ambayo ni sababu inayoshika nafasi ya pili kwa vifo vya vijana kati ya miaka 15 mpaka 19, na tatizo linaloongoza ni matumizi mabaya ya pombe na mihadarati, moja ya changamoto kubwa kwa nchi nyingi na huchangia kuwaweka vijana kwenye hatari kubwa kama kufanya ngono isiyo salama na hata uendeshaji mbovu wa magari unaochangia kwa vifo vya vijana. Hii ndiyo sababu kauli mbiu ya mwaka huu imejikita katika afya ya akili ya vijana. Dr. Joyce Nato, meneja wa WHO nchini Kenya, kitengo cha magonjwa yasiyokuambukiza ikiwemo afya ya akili, anafafanua sababu zinazochangia.
Mwili yao inabadilika, wanatoka kuwa watoto wanaingia kuwa watu wazima, na wakifanya hivyo wanataka kujaribu vitu mingi. Ikiwa hatukai karibu sana na watoto wetu, wataanza kusikiza watu wa rika yao. Watoto wasichana watajiingiza kwa maneno ya sexual activity, wanapata watoto, wanadharauliwa na wazazi na wanaenda into depression. Vitu zingine ni kama teknolojia ni mzuri ndio, lakini on the other side si mzuri. Lazima tujue wakati wa teknolojia ni saa ngapi, wakati ya mtoto ni saa ngapi.
Na nini WHO inakifanya kuzisaidia nchi kukabiliana na changamoto hii?
Nahimiza government waweke programs ya kusaidia vijana. Kwa mfano hapa Kenya tumesaidia, imeweka sera ya afya ya akili. Kwa sasa hivi tunawasaidia kutengeneza mipangilio ya kutekeleza hii sera. Advertisements kwa TV for example iwe controlled. Vitu kama pombe na kutumia sigara, wanaingia huko na marafiki zao, wanaanzia pombe, sigara, alafu wanaenda kwa hard drugs kama heroin ama bangi.
Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza kwamba ni muhimu serikali zikawekeza na kuhusisha sekta za afya, elimu na jamii katika kudhibiti janga hili ili kuhakikisha ajenda ya mwaka 2030 ya maendeleo haimwachi yeyote nyuma, ikiwemo vijana wenye matatizo ya akili ambao hunyanyapaliwa na kukosa msaada wakati mwingine.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tutamulika jitihada za kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu nchini Tanzania. Usiende mbali. Ni HabarizaUN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Uko nami Flora Nducha. Tunaendelea kwa uchambuzi wa taarifa zetu. Sasa tuelekee Amerika ya Kusini. Maelfu ya wakimbizi kutoka Venezuela wanaingia nchini Colombia kila siku, wengi kusaka usalama wakihofia maisha yao. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Kamishna Filippo Grandi amewatembelea wakimbizi hao walioko katika moja ya makambi huko nchini Colombia na kutaka jumuiya ya kimataifa iongeze msaada kuweza kuwasaidia. Priscilla Lecomte na taarifa kamili.
Hapa ni katika kituo cha jamii cha jimbo la Divinia nchini Colombia, kwenye mji wa mpakani wa Villa del Rosario. Pirika ni nyingi na wakimbizi wamefurika wakisubiri mlo. Kuna jiko kubwa ambalo kazi yake ni kuandaa maakuli kwa ajili ya maelfu ya wakimbizi wapya kutoka Venezuela wanaowasili kila uchao. Kituoni hapa, Grandi amekutana na wapishi wa kujitolea wanaoandaa mlo kwa ajili ya wakimbizi. Wahudumu hawa wa kujitolea wanatoka nchi zote mbili na hugawa makasha 6,000 ya chakula cha bure kwa maelfu ya wakimbizi kila siku. Miongoni mwa wapishi hao ni Irene Navarro, naye pia ni mkimbizi kutoka Venezuela.
Yo hago las ensaladas con mis compañeros.
Natayarisha mboga mboga pamoja na wenzangu.
Yo sola no la hago, mis compañeros.
Sifanyi kazi hii peke yangu. Huduma inapokwisha, nasaidia kusafisha uwanja, kupiga deki ndani na kupangapanga vitu.
Al terminar, al culminar el servicio, ayudo a lavar los limpiar allá adentro, acomodar.
Mbali ya mlo, kituo hiki kinatoa huduma za afya, taarifa za kisheria na hata burudani. Kinaendeshwa na kanisa kwa msaada wa UNHCR na wadau wengine. Baada ya kushuhudia huduma hiyo, Grandi akafunguka.
Is, I believe, a moving example
Naamini ni mfano unaogusa sana na jinsi gani watu wenyewe wanavyokabiliana na hali hii, kuleta msaada, mshikamano, usaidizi wa kisaikolojia na hata burudani ya muziki kwa kaka na dada zao ambao wamekumbwa na zahma.
struck by such misfortune.
Grandi yuko katika ziara ya mataifa manne ya Amerika Kusini: Colombia, Argentina, Peru na Ecuador, lengo ikiwa ni kutathmini mahitaji ya wakimbizi kutoka Venezuela na nchi zinazowahifadhi.
Na sasa tuelekee mashinani. Leo tunakutana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jinsia, Wanawake, Wazee na Watoto nchini Tanzania, Ummy Mwalimu. Anafafanua jitihada zinazofanywa na serikali yake kupambana na kifua kikuu.
Katika kila watu 100, watu 90 ambao wanapata dawa vizuri wanapona kabisa kifua kikuu na kuendelea na kazi zao. Kwa hiyo changamoto iliyobaki ni kuwaibua hawa wagonjwa, na kubwa ambalo tumelifanya sasa, tumeamua pia kuwashirikisha waganga wa kienyeji, kwa sababu pia watu tumeona wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mtu anakohoa, tumewapa mafunzo waganga wa kienyeji na tumewaeleza kwamba pale ambapo mtu amekuja kwako ana kifua kikuu, umempa dawa zako siku ya kwanza, siku ya pili hapati nafuu yoyote, basi mpe rufaa.
Shukrani sana Waziri Ummy Mwalimu kutoka nchini Tanzania. Kumbuka basi unaweza kupata matangazo yetu na kupata taarifa mbalimbali ukitembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Usisahau pia kusubscribe UNNews Kiswahili kwenye YouTube channel yetu. Jarida lingine la Umoja wa Mataifa ni hapo kesho siku ya Alhamisi. Jina langu ni Flora Nducha. Asante sana, kwa heri kutoka New York.